الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Muqaddimatu sahibi almatni, huu ni muqaddima wa mwenye matni hii al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Qala bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi al-mahmudi bikulli lisan, sifa njema ni za Allah mwenye kusifiwa kwa kila lugha. Al-maabudi fi kulli zaman, mwenye kuabudiwa katika kila zama. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan, ambaye la yakhlu min ilmihi makan, hakuna mahali kwamba hakuna ujuzi wake, ujuzi wake unaenea kila mahali. La yakhlu min ilmihi makan, haiepukani mahali popote na ujuzi wa Allah azza wa jalla. Wala yushghiluhu sha'nun an sha'nin, wale alimshughulishi yeye jambo akawacha jambo jingine. Jalla anil ashbahi wal andad, ametukuka na kuwa na mifano na washirika. Jalla anil ashbahi wal andad, Allah ametukuka na kuwa na mifano yake inayofanana naye pia, wal andad, na washirika. Watanazzaha ani sahibati wal aulad, na Allah ametakasika na mke na watoto. Watanazzaha ani sahibati wal aulad, ametakasika Allah na mke pia na watoto. Wanafadha hukmahu fi jami'il ibad, amepitisha hukumu zake kwa waja wake wote. La tumathiluhu aluqulu bitafkir wala tatawahamu la tiluhu aluqulu bitafkir, yani akili za watu haziwezi kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. La tumathiluhu aluqulu bitafkir, akili za watu haziwezi zikamfananisha Allah na kitu kingine kwa kufikiria. Mtu hawezi akatia akilini, akamtia akilini Allah akamfananisha na kitu katika viumbe vyake. Akili haina uwezo huo wa kumfananisha Allah kwa kumfikiria. Kwa pengine Allah mtu akika, pengine Allah labda yuko kama kitu fulani, pengine Allah yuko kama kitu fulani. Akili za watu haziwezi, hazina uwezo huo. La tumathiluhu aluqulu bitafkir wala tatawahamuhu alqulubu bitaswir. Nyoyo pia hazina uwezo na kumtia sura Allah subhanahu wa ta'ala na kufikiria namna ya dhati yake na namna ya sifa zake. Wala tatawahamuhu alqulubu bitaswir, nyoyo hazina uwezo, nyoyo za watu hazina uwezo wa kumtia sura Allah na kumfikiria Allah na kumfanya ni kama kitu kadhaa, au sampuli yake ni kama dhati yake ni kama kitu kadhaa, kaifia yake, kaifia ya dhati yake au kaifia ya sifa zake. Akili za watu pia haziwezi kumfikiria hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, na kumfanya kwamba yuko namna kadhaa, dhati yake iko namna kadhaa au sifa zake ziko kadhaa. Akili za watu pia hazina uwezo huo, na nyoyo za watu pia hazina uwezo huo. Kila mtu anavyomfikiria Allah, Allah yuko kinyume na fikra zake. Kila mtu akijitia kwamba ana akili sana, anamfikiria Allah, Allah yuko kinyume na fikra zake hizo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Aya hii wanasema ulama ni raddun ala al-mushabbiha. Aya hii inawarudi mushabbiha, wale wanaomfananisha Allah na vitu, wanaomfananisha Allah na vitu vingine wanaitwa al-mushabbiha. Kwa hiyo Allah, aya hii inawarudi kwamba laisa kamithlihi shay'un, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Pia aya hii inawarudi wale wale muattila wanaoharibu na kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Aya hii pia inawarudi. Allah amethibitisha kwamba wa huwa samiul basir, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Sasa kuna muattila ambao wanakanusha sifa za Allah, pia wanakanusha sifa hizi za kusikia, kuona kwa Allah, wanakanusha. Mfano kama al-Jahmiya. Jahmiya wanakanusha sifa zote wao za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema Allah ni samii lakini hasikii, ni basir lakini haoni. Ndio itikadi ya al-Jahmiya, ashabu Jahm ibn Safwan. Na ndio maana yule bedui alipokwenda kwenye majlisi ya Jahm ibn Safwan akasikia ile akida yake mbaya ya kusema hivyo kwamba Allah hasifiki na sifa hizi zote. Akaangalia, alipomaliza darsa yake akasimama akasema, ala inna jahman kafirun bana kufruhu wa man qala yawman qawla jahmin faqad kafar. Fahamuni kwamba huu Jahm ibn Safwan amekufuru kwa akida yake hii, na yoyote anayesema kama maneno ya huyu Jahm ibn Safwan pia amekufuru. Ala inna jahman kafirun bana kufruhu, ukafiri wake umedhihirika. Wa man qala yawman qawla jahmin faqad kafar, yoyote atakayesema maneno kama huu ya Jahm Safwan pia amekufuru, kusema kwamba Allah hasifiki na sifa zozote hizi. Thumma qala lahu al-asmaul husna was-sifatul ula, Allah ana majina mazuri na ana sifa tukufu. Arrahmanu ala al-arshi istawa, anataja sifa za Allah. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahman yuko juu ya arshi, amelingana sawa juu ya arshi yake. Na istawa kama wanavyosema maulama, maana yake ni kwamba juu, amestawi juu, amelingana sawa juu ya ardhi, ina maana ya ala wartafaa, kwamba yuko juu ya arshi yake. Hakuna kwamba katika lugha, maulama wa lugha hawajasema kwamba istawa ina maana istaula, ameitawalia arshi yake. Neno istawa halina kabisa maana hiyo kama wanavyosema maulama. Lahu ma baina ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara, ni vyake yeye vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini na vilivyo chini ya ardhi. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ukidhihirisha maneno Allah anajua ya siri na yaliyojificha zaidi Allah anayajua. Ahata bikulli shay'in ilma, Allah amekizungukia kila kitu kwa kukijua. Wa qahara kulla makhluqin izzatan wa hukma, wa qahara kulla makhluqin izzatan wa hukma, na amemshinda kila kiumbe kwa nguvu na kwa hukumu. Wa wasaa kulla shay'in rahmatan wa ilma, na Allah subhanahu wa ta'ala amekikunjua kila kitu kwa kukihurumia na kukijua. Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake ni wasia. Idhan wasaa kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah anajua vilivyo mbele yao na vilivyo nyuma yao, wala viumbe hawawezi kumzungukia Allah ilman, kwa kumjua. Mausufun bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi alazim, Allah ni mwenye kusifiwa kwa sifa ambazo ameisifia nafsi yake katika kitabu chake kitukufu, wa ala lisani nabiyihi alkarim, na pia juu ya ulimi wa mtume wake mtukufu. Allah ni mwenye kusifiwa kwa sifa ambazo yeye mwenyewe ameisifia nafsi yake katika kitabu chake kitukufu Quran, wa ala lisani nabiyihi alkarim, na pia kwa ulimi wa mtume wake mtukufu katika hadithi sahiha. Asharh, يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: اللمعة، لمعة الاعتقاد، كتابه kinaitwa Lum'atu al-i'tiqad. Qala al-lum'a tutlaqu fi al-lugha ala maani. Lum'a huitwa katika lugha ya Kiarabu maana nyingi, hii neno lum'a. Minha albulghatu min al-aishi, Ni tosha ya maisha. Mtu akiwa na chakula cha kutosha, pia kile chakula chake kinaitwa albulgha, albulgha min alaish. Kwa hiyo lumaa pia ina maana albulghatu min alaishi, tosha ya maisha. Wa hadha almaana ansabu ma'nan limawdhu'i hadha alkitab, maana hii ndiyo maana inayonasibiana sana na maudhui ya kitabu hiki, hii kwamba ni albulgha, yani tosha ya aqida. Lum'atul i'tiqad, yani tosha ya aqida ya Muislamu. Fama'na lum'atul i'tiqadi huna albulghatu min al-i'tiqadi as-sahihi المطابق لمذهب السلف رضوان الله عليهم. Maana lum'atul i'tiqadi hapa ni tosha ya itikadi, itikadi sahihi ya madhehebu ya watu wema waliopita, radhi za Allah ziwashukie. Kwa hiyo lum'atul i'tiqad ina maana albulghatu min al-i'tiqadi as-sahih almutabiqi limadhhabi salaf ridwanullahi alayhim, tosha ya itikadi sahihi yenye kuwafikiana na madhehebu ya salaf radhiyallahu ta'ala anhum. Wali'tiqadu, na neno i'tiqad, alhukmu dhihniyu aljazim, ni hukmu ya kiakili ya uhakika, ndiyo itikadi. Al-i'tiqadu alhukmu dhihniyu aljazim, ni hukmu ya kiakili, hukmu ya kiakili ya hakika. Fa in tabaqa alwaqi'a fasahihun, hukmu hiyo ikiwafiki vile ilivyo sawa, hiyo itakuwa ni sahihi. Wa illa, isipowafiki ilivyo sawa, fafasid, hukmu hiyo ni fasid, sio sahihi. Hukmu hiyo intabaqa alwaqi'a, ikiwafiki vile ilivyo sawa itikadi hiyo ya salaf, fasahihun, hukmu hiyo ni sahihi. Wa illa, isipokuwa sahihi, isipowafiki ilivyo sawa, fafasidun, hukmu hiyo ni fasid, siyo sahihi. Ma tadhammanathu khutbatul kitab, yaliyokusanywa na khutba hii ya kitabu. Sheikh anafasiri na kusherehesha khutba hii ya muallif Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, anasema tadhammanat khutbatul muallif fi hadha alkitabi ma yati. Khutba hii ya mtungaji wa kitabu hiki imekusanya yafuatayo. Khutba ya mtungaji wa kitabu hiki Ibn Qudama rahimahullah, khutba hiyo imekusanya yafuatayo. Kwanza, albudaatu bilbasmala iqtidaan bikitabillahi alazim wattiba'an lisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khutba hii imekusanya kwanza kuanzwa kwa basmala. Ameanza muallif bismillahir rahmanir rahim, na hii ni kufuata kitabu cha Allah kitukufu Qur'ani, kimeanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Pia wattiba'an lisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kufuatia sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa maana bismillahir rahmanir rahim ay af'alu shay'a musta'inan wa mutabarrikan bikulli ismin min asma'illahi ta'ala almawsufi birrahmati alwasi'ah. Maana bismillahir rahmanir rahim, maana yake nafanya jambo hali ya kutaka msaada na hali ya kutaka baraka kwa kila jina katika majina ya Allah mtukufu. Ay af'alu shay'a, nafanya jambo musta'inan, hali ya kutaka msaada, wa mutabarrikan, na hali ya kutaka baraka, bikulli ismin min asma'illahi ta'ala, kwa jina lolote katika majina ya Allah mtukufu, almausufi birrahma, Allah mwenye kusifiwa kwa rahma, alwasia, rahma iliyopana. Hii ndiyo maana bismillah. Kila mtu anaposema bismillahir rahmanir rahim, yani anaanza kufanya jambo lile hali ya kutaka msaada kwa Allah na hali ya kutaka baraka kwa jina hilo la Allah.
Baraka zinatoka kwa Allah peke yake, hakuna baraka kwa watu. Hakuna kwamba wataka baraka kwa mtu kama watu wanavyozoea Waswahili, njoo tupe baraka zako hapa, njoo ukae kidogo tupate baraka zako. La, la, hakuna mtu mwenye baraka. Baraka ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunapomkuana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baraka zake. Si kwamba umwambia mtu njoo bwana ukae kidogo tupate baraka zako. Nani ana baraka hapa? Utafahamu baraka zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaposema bismillahi ni kwamba unataka msaada kwa Allah na kutaka baraka kwa jina hilo la Allah, katika majina ya Allah mtukufu, Allah mwenye kusifiwa kwa rahma wasia, rahma iliyopana. Wa maana Allahi bismillahi, maana ya lafzi aljalala almaluhi ay almaabudi, mwenye kuabudiwa, hubban kwa kupendwa, wa ta'dhiman na kwa kuadhimishwa, wa ta'alluhan na kufanywa yeye kwamba ni Mola, wa shauqan na kumpenda Allah azza wa jalla. Hii ndiyo maana lafzi jalala. Allah ina maana almaabudu, mwenye kuabudiwa, hubban kwa kumpenda, wa ta'dhiman na kwa kumuadhimisha, wa ta'alluhan na kwa kumfanya kwamba yeye ndiye Mola wa haki, wa shauqan na kuwa na shauku naye. Warrahman dhurrahmatil wasi'a, Allah mwenye rahma kubwa, mwenye rahma pana. Warrahimu almusilu rahmatahu man shaa min khalqihi, mwenye kuifikisha rahma yake kwa anayemtaka katika viumbe vyake. Arrahim almusil rahmatahu man shaa min khalqihi, mwenye kuifikisha rehma yake kwa anayemtaka katika viumbe vyake. Haya yote ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni sifa zake, ni majina na ni sifa. Qala falfarqu baina arrahmani warrahim, farqa baina arrahman na arrahim, anna alawwala bi'tibari kauni arrahmati wasfan lahu. Hii ya kwanza ni kuzingatia kuwa rehma ni sifa yake. Wathani bi'tibariha fi'lan lahu yusiluha man yasha'u min khalqihi. Hii ya pili ni kwa kuizingatia kwamba ni kitendo chake cha rahma hiyo kuifikisha kwa anayemtaka katika viumbe vyake. Hiyo ndio alfarqu baina arrahman warrahim. Zote ni majina ya Allah na zote ni sifa za Allah azza wa jalla. Lazima kuthibitisha majina na kuthibitisha kwamba majina haya yana sifa, sifa ya rahma, sifa ya rahma. Kwa hiyo haitakiwi kukanusha sifa kama tulivyosema hawa Jahamia na Mu'tazila, wao wanakanusha sifa za Allah, wasema haya ni majina tu lakini hayana maana. Unafahamu? Wasema haya ni majina ya Allah lakini Allah hana sifa hizi. Kwa hiyo ni itikadi potofu ya Jahamia na Mu'tazila. Kwa unapothibitisha majina ya Allah pia uthibitishe kwamba si majina haya na sifa zake pia anasifika kwa sifa hizi. Thaniyan, athanau ala Allahi bilhamdi. Katika yaliyokusanywa na khutba hii ya muallif muqaddima huu ni athanau ala Allahi bilhamdi, kumsifu Allah kwa sifa nyingi. Walhamdu dhikru awsafi almahmudi alkamila wa af'alihi alhamida ma'a almahabbati lahu watta'dhim. Alhamdu ni kutaja sifa zenye kusifiwa zilizo kamili na vitendo vyake vyenye kusifiwa pamoja na kumpenda na kumuadhimisha. Athanau ala Allahi bilhamdi, kumsifu Allah kwa sifa. Na nini hamdi? Alhamdu dhikru awsafi almahmudi alkamila, ni kutaja sifa za mwenye kusifiwa, sifa zilizo kamili, wa af'alihi alhamida, na vitendo vyake vyenye kusifiwa, ma'al mahabbati lahu wat-ta'dhim, pamoja na kumpenda na kumuadhimisha Allah jalla fi ula. Thalithan, jambo la tatu lililokusanywa na khutba hii ya muallif, anna Allaha mahmudun bikulli lisanin wa ma'budun bikulli makanin. Allah Ni mwenye kusifiwa kwa kila lugha na ni mwenye kuabudiwa kila mahali. Anna Allaha mahmudun bikulli lisani wa ma'budun bikulli makan, ni mwenye kusifiwa kwa kila lugha na ni mwenye kuabudiwa kwa kila mahali. Ay mustahiqun wa jaizun an yuhmada bikulli lugha wa yu'bada bikulli buq'a. Allah ndiye mstahiki na ni jaiz, inajuzu kumsifu Allah kwa kila lugha na kumwabudu kila mahali, yajuzu. Ay mustahiqun, Allah ndiye mstahiki, wa jaizun, na inajuzu, an yuhmada, kusifiwa Allah bikulli lugha, kwa kila lugha, wa yu'bada bikulli buq'a, na kuabudiwa Allah kila mahali, inajuzu. Isipokuwa chooni. Chooni haabudiwi Allah, chooni haabudiwi Allah, makaburini haabudiwi Allah, lakini Allah anaabudiwa kila mahali. Rabi'an, sa'atu ilmi llahi bikaunihi la yakhlu min ilmihi makan, ukunjufu wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, upana wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa la yakhlu min ilmihi makan, yani la yakhlu makanun min ilmihi, hapakosi mahali kuwa pana ujuzi wa Allah. Hakuna mahali Allah hapajui, ndio maana yake. Ujuzi wake umefika kila mahali. Hakuna kwamba kuna mahali Allah hapajui hapa duniani, hakuna hivyo, si duniani wala si mbinguni wala si mahali popote. La yakhlu min ilmihi makan. Wa kamalu qudratihi wa ihatatuhu haythu la yulhihi amrun an amrin, ukamilifu wa uwezo wake na kuzunguka kwake kila kitu kukijua. Haithu la yulhihi amrun an amrin, kwa namna ambayo hakuna jambo linaweza kumshughulisha akawacha jambo jingine. La yulhihi amrun an amrin, hakuna jambo ambalo litamshughulisha awache jingine. Kama wanadamu au viumbe wao wakifanya jambo hili, jambo hili linawashughulisha na mambo mengine, sio Allah. Allah sio hivyo, umefahamu? La yulhihi amrun an amrin, jambo halimshughulishi na jambo jingine. Hii ni kuonesha ukubwa wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, adhamatuhu, ukubwa wake, wa kibriyauhu, na kibri chake, wa tarafuhu an kulli shabih, na kuwa juu kwake na kila chenye kufanana, waniddin, na kila yani mushabih, shabihin, kulli shabih, kila chenye kufanana, waniddin, na kila mshirika, mumathilin, mwenye kufanana, likamali sifatihi min jami'il wujuh, kwa ukamilifu wa sifa zake kwa njia zote. Adhamatuhu wa kibriyauhu wa tarafuhu an kulli shabihin wa niddin mumathil likamali sifatihi min jami'il wujuh, utukufu wake na ukubwa wake, kibri chake, watarafuhu an kulli shabihin, kuwa juu kwake na kila chenye kufanana, waniddin na niddi, yani mumathil, mushabih, yote ina maana mamoja. Shabihin wa niddin mumathil, kila kinachofanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko kinyume chake na yuko juu ya hicho. Kwa nini? Likamali sifatihi min jami'ul wujuh, kwa ukamilifu wa sifa zake kwa njia zote. Sadisan, tanazzuhuhu wa taqaddusuhu an kulli zawjatin wa waladin, kutakasika kwake na kila mke na mtoto. Kutakasika kwake an kulli zawjatin wa walad, na kila mke na mtoto. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, Allah hajafanya mke wala mtoto, hana mke wala hana mtoto. Wadhalika likamali ghinahu, na hayo ni kwa ukamilifu wa ghina, utajiri wake. Allah hahitaji kitu hicho.
Sisi tunahitajia wake, tunahitajia watoto, lakini Allah ni ghani, hahitaji chochote katika hivyo. Hahitaji watoto, hahitaji mke, hahitaji lolote. Idhan tanazzuhu wa taqaddusuhu an kulli zawja, kutakasika kwake na kutukuka kwake na kila mke, wa waladin, na mtoto. Wadhalika likamali ghinahu, na hilo ni kwa ukamilifu wa utajiri wake. Sabian, tamamu iradatihi wa sultanihi, ukamilifu wa kutaka kwake na ukamilifu wa ufalme wake. Binufudhi qawaihi fi jamii alibad, kwa kupitisha hukumu zake kwa waja wote. Allah anapitisha hukumu yake kwa waja wote. Fala yamnauhu quwwatu malik wala kathratu adadin wa mali, haimzuii Allah nguvu za mfalme wala wingi wa idadi wala mali. Tamamu iradatihi, ukamilifu wa kutaka kwake, wa sultanihi, na ufalme wake, binufudhi qadaihi fi jamii libad, kwa kupitisha hukumu yake kwa waja wote. Fala yamnauhu quwwatu malik, hazimzuii nguvu za mfalme, wala kathratu adad, wala wingi wa idadi, wa malin, wala wingi wa mali. Allah akipitisha hukumu yake kwa mtu yoyote, hukumu hiyo inapita, awe ni mfalme, awe ni raia, awe ana nguvu, awe ana watu wengi wanaomlinda, awe ana mali nyingi, hukumu ya Allah inapita kwa yoyote katika viumbe vyake. Sawa, si kwamba mtu akiwa milionea basi Allah hawezi kumpa maradhi huyo. La, anaweza kumpa maradhi, sababu anaweza kumfisha. Wako wapi waliokuwa na mamilionea? Wako wapi? Wako wapi kina Karun? Wako wapi? Unafahamu? Thaminan, adhamatullahi fawqa ma yutasawwaru, utukufu wa Allah zaidi ya anavyotiliwa akilini. Adhamatullahi fawqa ma yutasawwaru, ukubwa na utukufu wa Allah zaidi ya vile anavyotiliwa akilini. Kila mtu anavyomtia akilini Allah, Allah yuko kinyume cha hivyo, bali yuko zaidi ya hivyo. Ndio adhamatullahi, ukubwa wa Allah na utukufu wake, fauqa ma yutasawwaru, uko zaidi na anavyotiliwa akilini. Bihaithu la tastati'u al-uqulu lahu tamthilan wala tatawahamu al-qulubu lahu sura, kwa namna ambayo akili haziwezi kumpigia mfano. Bihaithu la tastati'u al-uqulu lahu tamthila, utukufu wa Allah na ukubwa wake uko zaidi kwa namna ambayo akili haziwezi kumpigia mfano Allah. Wala tatawahamu alqulubu lahu sura, wala akili haziwezi kumfikiria sura yake. Akili za watu pia hazina uwezo wa kufikiria sura ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila akili linavyofikiria Allah yuko zaidi ya hivyo. Lianna Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Pia katika mambo yaliyokusanywa na mukaddima huu wa muallif, tasian, ikhtisasu Allahi bil asma'il husna was sifatil ula, kuhusika Allah kwa majina mazuri na sifa tukufu. Allah ana majina mazuri na ana sifa tukufu. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo majina haya mazuri ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia sifa hizo tukufu ni za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Al-ashir, istiwa'u Allahi ala arshihi, kulingana sawa Allah juu ya arshi yake. Wa huwa uluwuhu, anafasiri istiwa. Istiwa ni uluwuhu, kuwa juu kwake, wastiqraruhu alayhi, na kutulizana kwake juu ya arshi, ala alwajhi laiqi bihi, kwa njia iliyofanana naye.
Istiwa'u Allahi ala arshihi, Allah kulingana sawa juu ya arshi yake, maana yake nini? Uluhu ni kuwa juu kwake, wastiqraruhu alayhi, na kutulizana juu ya arshi yake, ala alwajhi laiqi bihi, kwa njia yenye kufanana naye yeye Allah jalla jalaluhu. Istiwa yake si kama istiwa yetu sisi, tumelingana sawa hapa, lakini sasa istiwa zetu si sawa na istiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataarifuna qissata al-Imam Malik, imami dari al-Hijra, alipokuwa katika majlisi yake akawa anafasiri aya hii, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Mmoja katika wale waliokaa pale akauliza, kaifa stawa, amestawi vipi? Al-Imam Malik akwanza kichwa chake akakiinamisha chini kufikiria kwa nini huyu kauliza swali hili. Haitakiwi mtu kuuliza swali hilo kwamba istiwa ya Allah iko vipi. Sasa aliinamisha kichwa Imam Malik kwa dakika kadhaa, halafu ndio akainua kichwa akamjibu alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'ah. Alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, wal kayfu majhul, namna yake haijulikani. Wal imanu bihi wajib, kuamini hivi kwamba Allah istawa ni lazima, ni wajibu kwa kila Muislamu. Wasualu anhu bid'a, kuulizia namna ya istiwa yake ni uzushi. Halafu Imam Malik akaamrisha atolewe yule aliyeuliza swali lile, atolewe pale katika majlis, sababu ni mzushi, ameuliza swali hilo la kizushi. Naam. Kwa hiyo istiwa inajulikana, sawa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala arshihi, ala arshihi, yuko juu ya arshi yake. Kwa nini akida hii? Kwa sababu ya aya za Allah, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Aya hii iko zaidi ya mara mbili katika Quran. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Sasa utasemaje kwamba istawa ina maana istaula, ametawalia arshi yake? Huwezi kusema hivi, sawa? Kwa hiyo haitakii kuuliza sifa za Allah vipi, yani iko namna gani, la. Kwa hiyo ni istiwa inayofanana na dhati yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, si kama istiwa yetu au ya kiumbe chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alhadi ashar, umumu mulkihi lissamawati wal ardi, kuenea ufalme wake Allah, kuenea mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyo baina yao, wama tahta thara, na vilivyo chini ya ardhi. Ufalme wa Allah umeenea kote huku, umeenea mbinguni, ardhini, chini ya ardhi. Umumu mulkihi lissamawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara. Athani ashar, sa'atu ilmihi wa quwwatu qahrihi wa hukmihi, ukunjufu wa ilmu yake na nguvu zake na hukumu zake. Wa anna alkhalqa la yuhituna bihi ilma, na kwamba viumbe hawawezi kumzungukia Allah kwa kumjua. Liqusuri idrakihim amma yastahiquhu ar-rabbul azim min sifati al-kamali wal-azama, kwa sababu ya upungufu wa fahamu zao na kuweza na yale ambayo Allah mtukufu anastahiki nayo, ambapo ni sifa za ukamilifu na sifa za utukufu. Likusuri idrakihim, kwa upungufu wa fahamu zao, kudiriki kwao, amma yastahiquhu rabbul azim, na sifa ambazo anazistahiki Mola wetu mtukufu, ambapo ni min sifati alkamali wal azama, katika sifa za ukamilifu na utukufu. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyokusanywa na mukaddima wa aliyotoa almuallif Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Hadha wallahu a'lam.